Mimi nataka kusema, Your Excellency, kwamba hakuna amani itapatikana Kenya, kwa sehemu yoyote ya Kenya, kama bunduki bado iko katika mkono ya mwananchi ambaye hafai kuwa na bunduki. Hata tukiongea mama ya amani hapa, mniite barasa mia ngapi? Mimi nimewahi kuwa senator kwa hii region. Haiwezekani kuongea na mtu mwenye ako bunduki, kuita yeye barasa akuja aseme amani kwa nyumbani na amewacha bunduki kwa nyumbani. Kwa hivyo tumekubaliana kwa kauli moja kwamba liwe liwalo, bunduki zote yenye iko kwa mkono ya mwananchi mwenye sio askari lazima irudishwe katika serikali ya Kenya kupitia ile program tuko nayo ya rudisha bunduki kwa serikali. Na pia nataka kusema namna hii, nimefurahi sana vile watu wanaongea hapa. Hata nimeambiwa ati mimi ni John the Baptist, ati niende nikibatiza ndio wewe rais ukifika tu unafagia ukimaliza. Sasa sijui kama wanajua kweli hiyo ubatizo inabatizwa na nini. Lazima wajue ya kwamba hakuna mchezo itafanywa katika dunia hii. Mwaka huu kama vile wewe rais mwenyewe umetupatia marching orders using National Security Council, umetuambia ya kwamba bunduki nyingi bado ziko Kerio Valley hii. Mwaka huu kwa mwezi 6 iko mbele, lazima tu intensify, tutoe bunduki zote kwa wananchi yenye iko mikono yao pamoja. So Your Excellency, based on your directives, I pledge here in the presence of our DIGs that we will work very hard and the strategy that has already been put in place will liberate. And I agree with the MPs ya Turkana na part of the West Pokot County kwamba there are some areas that still need to be attended to. We will do so, Your Excellency, with all our heart to make sure that mambo yote imeisha.